Nauzungumzia fresh tu. Tumeshinda. Naona kama tumeshinda, ni mchezo ambao ulikuwa rahisi kwetu, lakini ulikuwa mgumu pia. Kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Kuna watu waligeuka watabiri, wakatabiri mzee Lage yule mzee kazeeka vibaya. Wewe Yanga hawezi kuitabiria na kwenda kufungwa na KMC wakati wewe umeshindwa. Unajua mzee namheshimu, lakini amezeeka vibaya, anazeeka vibaya na kuelekea. Angekaa pembeni yeye abaki kuwa mtazamaji asiwe mwongeaji, kwa sababu Lage hapa anajitia aibu mwenyewe, kwa sababu wewe huwezi kumzuia Mayele. Ni timu gani itamzuia Mayele jamani? Hebu tuache masiala. Kwa Afrika hii timu gani itamzuia Mayele? Tunakubali tu kama Yanga sisi tuko bora, tutamfunga yoyote anayekuja. Kwa mtu anayebisha ajitokeze, anasema mapema kabla tujakutana kwamba mimi Yanga haiwezi kunifunga, afu tutaona baada ya mchezo, sisi tunakukagua.
Mechi zinazofuatia mnacheza na Azam FC, then mnafuata na Simba Sport Club.
Azamu anakula 3, Simba anakula 4, kwa sababu Simba anajeuri sana. Afu ana timu mbovu kuliko Azamu. Kwa hiyo Simba anakula 4, Azamu anakula 3. Wakipona pona anakula 2-2 wote, kwa sababu Yanga hatuna masiala kabisa. Hatuogopi timu yoyote na hakuna timu inayotuweza. Wazi wazi naongea.
Kwa namna mpaka sasa hivi ambavyo umefikia michezo ambayo umeshacheza, unaiona asilimia ngapi ya ubingwa kuingia Young Africans?
Yeah. Yanga kwa namna naona ninavyoona Yanga inacheza, Yanga tunaweza tukachukua nafasi ya kwanza na ya pili tukachukua sisi wenyewe, kwa sababu hatuna mpinzani kwenye ligi.
Nafasi ya kwanza na ya pili tena.
Ya, tunachukua nafasi ya kwanza sisi na ya pili tunachukua sisi, kwa sababu nani atatuzuia? Kwa maana hiyo inamaanisha nini? Tutakuwa na pointi nyingi tukizigawa mara mbili. Hakuna timu inayotufikia fungu la kwanza na hakuna timu itakayotufikia fungu la pili. Kwa hiyo nani wa kwanza na wa pili? Tutakuwa sisi.
Kwa hiyo hata wakiunganisha wale wengine point hawatawafikia.
Labda waungane ligi nzima ndo wanaweza tukashindana. Lakini kwa sasa hivi sisi tuna si mazoezi tu haya kuelekea klabu bingwa msimu huu.
Bana wenzenu sasa hivi wamwambie eti mtulie, mchunge ng'ombe wenu, mwache sijui kujifanya nini nini. Wewe unazungumziaje zile kauli za jana kipindi wanaondoka?
Bocco ndo inabidi achunge ng'ombe kwa sababu hana kitu, hana lolote. Mugalu inabidi achunge ng'ombe kwa sababu hana kitu, hana lolote. Wewe unacheza mechi 17 una goli na unaanza, wewe utakuwa mchezaji au balaa? Utakuwa mchezaji wewe unacheza mechi 17 una goli. Bocco amezeeka vibaya, Mugalu amezeeka vibaya. Kwa bahati mbaya na msimu ujao tunachukua kombe kwa sababu wenzetu kuna wachezaji kama 30 inabidi wastaafu kwenye ile timu, kama sio 20. Inabidi wastaafu, wameshazeeka.
Wachezaji 30.
Wa Simba inabidi wastaafu msimu ujao. Sasa sisi utatuweza wapi? Saido ana miaka 20. Ukiangalia katika ushindi ana miaka 18.
Bana Saido 20.
Mayele ana miaka 19. Sasa wewe unaongea nini?
Kwa hii Yanga ambayo unaiona, unadhania mtani wako ana hali gani sasa hivi kwenye mechi inayofuatia?
Hali mbaya, hali mbaya. Yeye ashinde. Mimi unajua mimi Simba akicheza nashangilia Simba sasa hivi kwa sababu nataka washinde watupe changamoto, lakini hawashindi. Sasa hii timu ya namna gani? Haibebeki.
Lakini mechi iliyoisha waliposhinda na RS Berkane walikushambulia sana, akasema umeenda kuwapokea au kufanya chochote. Unakuwa na leo unawashangilia hawa.
Mimi Berkane siwajui.
Hawafahamu kabisa.
Siwafahamu, sijawahi kuwaona kabisa.
Lakini unaonekana airport ukienda kuwapokea kina Priscilla.
Sio mimi.
Sio wewe kabisa.
Edit mitandao hii siku hizi, labda watu wali edit fresh, lakini sio mimi.